Fanya nini? Unaenda sokoni kununua vitu eh? Saa ngapi unaenda sokoni?
Eh, naenda sokoni saa 7 hivi
Saa 7 eh? Na mimi nataka nimalizie malizie hapa kibarazani kudeki.
Eh.
Nikishamaliza sasa ndio nitawaza haya masuala ya kura. Nilisikia matangazo huko lakini sijui walisemaje hata.
Ah, mimi hata sijasikia, kwani hata yana umuhimu basi?
Fanya chapu tumalize twende sokoni.
Na haya, poa poa.
Habari ya asubuhi Mama Lydia.
Nzuri tu.
Za hapa.
Salama, nikusaidie nini?
Mbona mnyie mko bize na kazi za nyumbani? Saa hizi si saa 2 jamani.
Saa 2?
Kwani hujui kinachoendelea?
Sijui.
Ha? Ina maana wewe hata matangazo hujasikia? Matangazo yamepita tangu kwenye kujiandikisha ndugu yangu. Kwani hukujiandikisha?
Kujiandikisha nimejiandikisha, mbona tumeshapiga kura na kiongozi tumeshamchagua.
Hapana. Ule ulikuwa ni uchaguzi wa kupata wajumbe kutoka kwenye vyama vya siasa.
Ehe.
Kwa hiyo sasa hivi tarehe 27 ambayo ndio leo na wakati ndo sasa, tunatakiwa twende tukapige kula. Wale wote ambao majina yako kwenye daftari la wakazi tunatakiwa twende tukapige kula, na tunaanza saa 2, mwisho ni saa 10. Ikifika saa 10 askari atasimama nyuma ya mtu aliye wa mwisho kwenye mstari.
Ehe.
Alafu ukifika muda huo wewe hautapiga kula, maana muda umeisha. Mwisho ni saa 10.
Saa yako inaniambia hapo saa ngapi mama?
Sasa hivi ni saa 4.
Mpitie Mama Zembwela pale ili kusudi wote tuelekee tukapige kura.
Kwa nini usiairishe?
Hapa nimeahirisha na naenda kupiga kura, kura yangu ni muhimu.
Mama Zembwela, habari ya asubuhi.
Ambie mama. Salama mama, za kwako?
Nzuri, naona unafanya usafi. Sasa mbona unafagia wakati na magugu yameota?
Yeah, hapa. Hapana, nataka nifagie kwanza baadaye nilime ya magugu.
Mama Zembwela, hivi una habari?
Ehe.
Leo ndo tarehe 27.
Hapana. Kweli?
Leo ndo tarehe 27 ya kwenda kupiga kula.
Ya nini?
Wale wote tuliojiandikisha kwenye daftari la wakazi tunatakiwa tukapige kula.
Ndio.
Na vituo vimefunguliwa tangu saa 2, mwisho ni saa 10. Ikifika saa 10 askari anasimama nyuma kwenye mstari kwa yule mtu wa mwisho, ili wengine wote watakao kuja nyuma yake hawataweza kupiga kula. Kwa nini tusiende sasa hivi Mama Zembwela?
Mama Zembwela, twende shoga yangu.
Lakini mbona nishapiga kura?
Uelewi?
Sielewi.
Amesema askari ikifika saa 10 anasimama nyuma, tutapoteza kura, haki yetu ya msingi. Ile ilikuwa ni kura ya maoni. Sasa hivi tunaenda kumwekea tiki mgombea ambaye tumemchagua. Mama Zembwela, shoga yangu, tunateseka hapa kijijini. Twende tukampigie kura kiongozi wetu atakayetuletea maendeleo. Twende kwa pamoja kuungana kupiga kura. Hapo vipi?
Kweli?
Tukapige tiki kura ya ndio jamani, twendeni.
Hapo sawa. Tukapige kura.
Twendeni.
Kura yako ndiyo maendeleo ya mtaa wako. Hamasika, jitokeze. Kura yako ndiyo maendeleo ya mtaa wako. Hamasika, jitokeze. Uchaguzi wa serikali za mitaa, tujiandikishe. Uchaguzi wa serikali za mitaa, sote tushiriki. Uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Uchaguzi wa serikali za mitaa, sote tushiriki.
Wakati ni sasa.
Wakati ni sasa. Mimi nimepiga kura.
Mimi nimepiga kura. Wewe je?
Wewe je?